Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Siku ya leo Sheikh Sharifu Firdausi anaenda kuyamaliza maradhi katika viwanja hivi, anaenda kuyamaliza maradhi katika viwanja hivi. Kuna watu wanachukua mikopo benki mbalimbali kwa ajili ya biashara zao, wakiweka fedha zao katika biashara, fedha hazionekani. Watu wa benki wanakuja kuchukua mali zao za nyumbani. Tatizo hilo kuanzia leo Sheikh Sharif Firdausi anakuja kulimaliza. Utaenda kuchukua mkopo na biashara yako itaimarika, utaongeza biashara nyingine. Tuseme mashallah. Sasa nampandisha Sheikh Sharif Firdausi katika viwanja hivi, hapate muda mwingi, tupate muda mwingi wa kusemezana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kipawa chake, kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. Sasa ni zamu ya Sheikh Sharifu Firdausi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
La ilaha illa Allah, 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 la ilaha ya Allah, Allah, la ilaha illa Allah, Jailani shahidillah, ya Allah, Allah, la ilaha illa Allah, Abdul Qadir shahidillah. Taji Allah, mtaji Allah, mtaji Allah. Allah, la ilaha illa Allah, ya Nasiru ya Allah, ya Allah, sote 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 sote. Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ya Allah, ya Allah, mwite Allah, nyosha mikono, nyosha mikono. Allah, la ilaha illa Allah, ya Shafi ya Allah. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, nyosha mikono yako, nyosha viganja vyako. Allah, la ilaha illa Allah, ya Nasiru ya Allah, tunusuru ya Allah. Nyosha mikono yako, nyosha mikono. Allah, ilaana ya Allah, saidana ya Allah, ya Allah, Allah, hali zetu ya Allah, hali zetu ya Allah, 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 ya Sataru ya Allah, ya Burhanu ya Allah, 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 la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, illa Allah, Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah, wala manna wala salwa, la ilaha illa Allah, ya Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, illa Allah, la ilaha illa Allah, Bado sijaona mikono. Leo ni siku ya nusfi Shaaban. Siku ya leo Allah Subhanahu wa Ta'ala hupanga riziki upya kwa waja wake. Semeni insha Allah. Leo ni siku ya nusfi Shaaban na siku ya nataka nisikie sauti. Bananisha vidole vyako tumbembeleze Allah. Semeni la ilaha illallah. Hebu bado sijaona viganja. Bananisha viganja uwe tayari kupokea. Semeni insha Allah. Kila mmoja anaja hapa kwa ajili ya la ilaha. Sote tulie na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumsemeze Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumbembeleze la ilaha, tusikizaneni. Semeni insha Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah. Sote astaghfirullah Allah. Sauti bado ziko chini sana. Astaghfirullah, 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 la ilaha illa Allah. Ya Allah, ya Allah, la ilaha illa Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah. Ya Allah, ya Rabbi, tusome makosa yetu. Illa Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah. Ya Allah, astaghfirullah, ya Allah. Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, ya Rahimu, ya Allah. Sema na Allah, bado sauti yako, toa sauti yako bado. Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah. Ya Allah, ya Allah, la ilaha illa Allah. Astaghfirullah, astaghfir rabbi, la ilaha illa Allah. Ya Allah, ya Allah, Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah. Ya Allah, Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Astaghfirullah zambana thumma atubu ilayhi. Astaghfirullah zambana wa atubu ilayhi. Allahumma ya hayyu ya qayyum, ya dhal quwwati al-matin, ya Allah, ya fa'ala mimma yurid, ya Allah. Ilahi karimu raqibu sataru, ya Allah, hajatuna ilayka ya Allah. Ilahi ya Rabbana karimu, ya Allah, idha maridtu Allah yashfini. Ya Rabba Musa, Rabba Harun, ya Rabbi Maulana, bibarakati hadha nisfi Sha'ban, ya Allah. Ilahi bibarakati hadha nisfi Sha'ban, ya Allah, افتح لنا أبواب رزق يا الله. كان بعيد فكرمني، كان في السماء أنظر، يا رب موسى ورب هارون. اللهم ندعوك كما أمرتنا يا الله، ندعوك ببركة اسم الله والأعظم يا الله، يا رحيم الرحماء، يا حافظ يا الله، يا جليل يا الله، يا ديان يا الله، يا خالق المخلوقات يا الله، يا رب موسى ورب هارون. اللهم كتل الود ولا سيف الله القتل يا الله. إلهي يا إلهي يا الله، أنت تعلم كيف حالي يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا مليك يا الله، يا سلام يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا رب موسى ورب هارون. لولا حول ولا قوة إلا بالله.
La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma shatit shamlahum, Allahumma shatit shamlahum. Ya khudamu fi adansa ma tujib lili mika yasraf ilayka ya rabbal alamin. Huwa Allah fil ardi wallahu fis sama. Ya musabbib al asbab, sabbib al asbab, sabbib lana al asbab ya Allah. Karimu mujibu ya Allah, ya Razzaq ya Allah, ya Razzaq urzuqna, ya Razzaq urzuqna jami'ana rizqan halala wa halalan tayyiba, rizqan halala wa halalan tayyiba, rizqan halala wa halalan tayyiba, min alsinatuna wa khailin lana min amrina rashada. Rabbi maulana ghafir lil walwaridina والوالدين جميع فلانك من المسلمين. يا من إذا أراد شيئا يكون له كن فيكون، أن يكون له كن فيكون. Weka nia yako, mwambie Allah riziki. Weka nia kuhusiana na riziki. Leo ni nisfi Shaaban, siku kama ya leo Allah hupanga riziki upya kwa waja wake. Mwambie Allah, riziki zangu ya Allah kama ziko mbinguni ziteremshe ardhini, na kama ziko ardhini ya Rabbi basi nipate, kama ziko mikononi mwa watu ya Allah basi nizipate ya Allah. Ya Rabbi, nataka riziki, si riziki ya mali. Mbie Allah kujalia riziki ya kizazi, Allah akujalia riziki ya ndoa, Allah akakujalia riziki ya kupendwa. Kuna watu wanachukiwa pasi na sababu, kila walifanyalo ya Rabbul Alamin inakuwa ni mashakiri katika maisha yao. Sema na ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie Allah, wewe ni Razaku ya Allah, wewe ndiye mwenye kuruzuku ya Allah, ni ruzuku ya Rabb, ni ruzuku ya Rabb. Allah nakwenda kuruzuku mama yangu, Allah nakwenda kuruzuku baba yangu, Allah nakwenda kuruzuku shangazi yangu. Mwambie Allah watoto, mwambie Allah awajalie elimu na mpate ufahamu, sababu Allah akikujalia elimu bila ufahamu itafikia pahala watukana mashekhe. Riziki zetu kama ziko mbinguni, Allah ziteremshe ardhini.
Amin.
Mwambie Allah atie akutilie baraka maisha hayo, kuna baraka, unapata a lot of money, wapata pesa nyingi sana, a lot of promise, ahadi nyingi sana waahidiwa kwa watu, kwa matajiri wa kuahidi ahadi, lakini ahadi si zenye kutimia. Allah akazitimize ahadi, subhana malakal qudus. Wangapi wameahidiwa kuolewa lakini hawaolewi? Ngapi walioahidiwa kazi lakini kazi hawapati? Maana kuna hasadi imeingia, kuna hasadi imeingia. Hiyo hasadi kwa baraka na utukufu wa siku ya leo nusu Shaaban, ambayo siku chache zimekaribia, tunakwenda kuifunga Ramadhani al-Karim. Wafanya biashara wanaokusha jishughulisha, Allah anakwenda kuatilia nuru, Allah anakwenda kutenda jambo katika maisha yako. Pangusa uso wako mara saba, sema ya Razzaq, tena ya Razzaq. Pangusa uso mara saba. Bismillah, bismillah, bismillah. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muhammadar Rasulullah. Wallahi ndugu zangu, nimebakiza muda mchache sana, sababu leo nipo katika funga, nahitajika niwaifasa niweze kufuturu. Sema ni insha Allah. Hata Mtume kashatusemeza sie tufanye haraka sana kufuturu, tuchelewe kula daa. Sema la ilaha illa Allah. Na siku ya leo nakuwa na kikao baada ya salatu al-maghrib cha kufanya dua ya nusu Shaaban. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Leo ni siku nyingine tena, sema alhamdulillah. Leo ni siku ambayo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala nataka watu wakaone miujiza ndani ya Qur'ani. Sema insha Allah. Yale ambayo yamechukua nafasi katika maisha yako, yale maradhi yote, mikosi yote, hasadi za aina yote ambazo tayari zimechukua nafasi katika maisha yako, tunakwenda kumwambia Allah akazivunje vunje. Semeni insha Allah. Siku ya jana hapa baada ya kumwaga mafuta, watu wameshuhudia makubwa baada ya kufika nyumbani kwao. Semeni la ilaha illallah. Anapiga simu mama mmoja wa Kizanzibari, anasema ama kweli wewe ni shekhe wa ukweli. Sema la ilaha illallah. Anasema shekhe, mimi niko jirani na nimemrekodi. Sema la ilaha illallah. Anasema shekhe, mimi niko jirani na uwanja unaofanya kongamano. Shekhe, wallahi wa billah, wamekuja mashekhe wengi katika uwanja huu, lakini wallahi sikupata po kunyanyua mguu wangu kuja katika viwanja hivi. Sema la ilaha illallah. Anasema shekhe, jana, siku ya jana ulipomwaga mafuta Nilikuwa barazani kwangu nimekaa, nami nikamwambia Rabbi, mafuta haya yanayomwagwa, kama kuna uchawi katika nyumba yangu basi uondoke. Basi yule mama anasema kulikuwa kuna paka amekuja toka mdogo pale mpaka kakua. Anasema leo asubuhi kamkuta pale mlangoni mwa chumba chake amekufa. Nikamwambia mama, huyu alikuwa ni msukule. Sema la ilaha illallah. Anasema shekhe, nataka mafuta 50. Nikamwambia huwezi kupata. Sema la ilaha illallah. Leo hapa tunakwenda kutoa mafuta haya, watakaoyapata watakuwa wamepata kitu cha muhimu sana, sababu ndani ya chupa tumetia kama vijiko 6 au 7, ni kidogo sana. Sema la ilaha illallah. Na mafuta haya kesho nitakuja kuelezea vizuri, sema insha Allah. Tena insha Allah. Kwanza ni mafuta ambayo hayana haja ya kusemwa sana, ila mafuta haya leo nataka baada ya watu kuyachukua, nitamuita mtoto mmoja tumpake mafuta yenu hayo, sababu mashehe wenu wale wa mchongo wanakuonesha kitu original, wanakuja kukupa feki. Uongo kweli? Uongo kweli? Sayo mafuta mtoto huyo atayapaka katika nyayo. Baada ya kushayapaka mafuta, huyu mtoto atasimama hapa ndani ya sekunde chache, utaona kila mchawi, utaona kila mwanga, utaona kila jini aliyoshindikana anakuja kumsujudia. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Tena insha Allah. Hebu msemeze mwenzako, mwambie hiyo siyo hali yako. Hiyo siyo hali yako. Bado bwana, mwambie hiyo siyo hali yako. Sababu wanga, wachawi, washirikina wana uchawi wanaoita sikrul ayun. Leo kuna watu washazoea maradhi waliokuwa nayo. Usikubali kuyazoea maradhi, sema amin. Sema amin. Usikubali kuzoea shida, sema amin. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi, na wakati na wenyewe Allah ufanye kuwa ndio wakati, useme ni amin. Baba zangu, kila asiyokuwa na kazi Allah akamjalie kazi. Kila aliyefukuzwa kazini akarejeshwe kazini. Kila asiyokuwa na riziki Allah akamjalie riziki, sababu kadari zake Allah zinabadilishwa na dua. Allah akabadilishe mabaya ya kwetu kuwa ni mazuri, semeni amin. Mafuta haya wallahi mnakwenda kushuhudia makubwa, semeni amin. Kama ilivyofanya katika ardhi ya Nairobi pale, mafuta haya baada ya kutolewa, yule mama baada ya kufiwa na marehemu mama yake alimwachia mzigo wa machatu 9 ambayo yale machatu yanamtesa ndani ya miaka 20. Kila siku akilala alali lazima ayanyonyeshe. Nyie hamwamini? Na leo nimepata faraja sana, nimemuona mama yake Firdaus kaja. Sema la ilaha illallah. Tuliwaambia huyu mama anakaa Chatembo. Mnapajua Chatembo? Chatembo sio mama Firdaus, sio mama yangu mimi, ila mwanawe anaitwa Firdaus. Lakini pia kuna binti, nisiende mbali, kuna binti ameandika barua anasema, Sheikh Sharifu, wallahi mimi sijawahi kuvutiwa na Uislamu. Sikuwahi kuvutiwa, lakini wallahi toka siku ya kwanza mimi nimekuona Sheikh Sharifu, nikupe shilingi ngapi unisilimishe? Takbiri. Yule binti ameandika barua siku ya jana.
Pengine alihisi kuna gharama yoyote katika kuingia kwenye Uislamu, lakini Sheikh Sharif Firdaus aliweza kumweleza kuwa hakuna gharama yoyote, ni kitendo tu cha kutamka shahada na tayari amekuwa Muislamu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo?
Poa.
Unakaa maeneo gani hapa?
Nakaa Toangoma.
Toangoma. Nini kilikuvutia kuingia kwenye Uislamu?
Alivyoelezea Sheikh Sharifu siku ya kwanza nimefika, nimempenda sana kwa sababu alikuwa anaongea ni vitu vya haki na vitu ambavyo vya dini. Nilikuwa nimevutiwa naye.
Unakaa na nani nyumbani?
Nakaa na bibi yangu.
Na bibi yako. Bibi yako anajua kuwa leo umekuja kuwa Muislamu?
Ana watoto.
Ana watoto?
Ndio.
Aha. Umeolewa? Umeolewa?
Sijaolewa.
Sawa. Umependa jina ambalo Sheikh Sharifu amekuchagulia?
Nimependa sana, nimefurahi.
Pengine nataka Waislamu wakufanyie nini ambao wanakutazama muda huu hapa, ambao wanakufuatilia kupitia Firdaus TV? Unataka Waislamu wakufanyie nini wakati ndo unaanza hatua ya kwanza kuingia kwenye Uislamu?
Nawaambia Waislamu wazidi waingie kwenye Uislamu wake, wasiache Uislamu. Uislamu ni dini ya haki, ni dini ambayo Mwenyezi Mungu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio alioshusha kuleta hapa, na tumfuatilie.
Basi sawa, mimi nikutakia kila la kheri, tutazidi kuongea. Karibu Firdaus.
Amin.
Karibu pia kwenye Uislamu.
Eh?
Karibu kwenye Uislamu.
Haya, asante.
Sawa, tumemaliza kupiga story na dada Firdaus. Kuanzia leo anaitwa Firdaus, na tuendelee kufuatilia ambayo yanaendelea hapa kwenye viwanja hivi vya Masuliza. Mama Firdaus mwingine akiwa amepanda hapo juu, huyo mtoto pia anaitwa Firdaus, ni mtoto wa maajabu ambaye kama umeweza kufuatilia peji yetu ya YouTube ulipata nafasi ya kuona ni kiasi gani mama yake aliteseka katika kujifungua mtoto huyo. Ni mtoto ambaye mimba yake imedumu tumboni ndani ya miaka 3 bila kujifungua, na leo hii anasimama hapo kuja kutoa ushuhuda kwa wakazi wa maeneo haya ili waweze kuona ni kiasi gani Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri amepewa uwezo wa kipekee na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wakazi wa hapa. Tuendelee kufuatilia kile ambacho kinaendelea hapa, alafu mimi nitarudi kuongea na wewe.
Nabiullah Musa, Nabiullah Musa katika bahari, ya Allah nitoe katika mikosi, katika kiza cha kichawi, cha kishirikina, kama ulivyomtoa Nabii Yunus katika tumbo la samaki. Ya Allah, kila adui anayenifanyia uadui usisimame. Ya Allah, nifungue, nifungue kabla ya kuchukua mafuta. Ya Allah, nimetumia dawa nyingi, nimetumia dawa nyingi, asbabi mbalimbali, sikupata kufunguliwa. Ya Allah, wewe ni Shafi, wewe ni Shafi, wewe ni Razak, niruzuku shifaa, niruzuku tulivu wa nafsi, niruzuku mali, niruzuku afya, niruzuku ndoa, niruzuku mali. Ya Allah, ya kadhiya alhajat, ya arhama raimin. Pangusa uso wako mara nne, uso mara nne. Tumia imani. Hii ni imani, hii ni inshallah. Sema alhamdulillah. Haya mafuta leo jamani, kesho hapa watu wataleta vitu vikubwa. Na siku ya kesho nataka kila anayekuja, kila anaye abebe karatasi, abebe, wewe beba karatasi yoyote, iwe na mistari iwe ni nyeupe, whatever. Kila anayekuja abebe karatasi, tutakupa dawa maalum bure bila malipo. Jamani wallahi, na shekhe yote akikwambia changia sadaka, huyo mwizi. Nataka kesho tukupe dawa katika karatasi maalum. Semeni amin. Tena amin. Hiyo inaitwa shetani toka mwenyewe haraka sana. Mimi bado sijaona mianga ya hapa ikidhalilika. Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Nataka mtu tumbo liamie huku mgongoni. Sema la ilaha illa Allah. Kwa inshallah tutapanga foleni pale katika gari tukachukue mafuta alafu tuje hapa. Na wallahi na pia subiri kwanza. Wallahi wa billahi na pia wote mtakaopanga foleni hamtopata nyote. Na ukikosa mafuta haya ukatafute sadaka ya shilingi 50,000 uje pale Zawiani utayapata. Semeni amin. Kachukue alafu nije nikuelekeze hapa. Nenda katika gari pale, panga foleni. Wakina baba panga foleni yenu, wakina mama panga foleni yenu inshallah. Nenda pale, usikae mama yangu, usikae. Kae, nenda pale katika gari. Wakina baba pia kachukueni mafuta. Nenda ukachukue mafuta yako alafu uweze kuja hapa. Panga foleni, foleni sio mbili. Wakina baba pale inshallah, na nyinyi kapangeni foleni yenu inshallah.
Kama ambavyo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri aliweza kuwaahidi wakazi wa Toangoma siku ya jana kuwa leo atakuja na zawadi kubwa ya mafuta ya panguso ambayo ameandaa takriban kabla hajaanza kutangaza muhadhara huu. Lakini pia mafuta haya yana asbabi ya kwenda kutibu maradhi mbalimbali ambayo yanakusumbua wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya kijini, vifungo vya kichawi. Yanaitwa mafuta ya panguso. Panguso haya ni mkombozi.
Wa wewe ambao unasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Umati wa watu ukiwa umemiminika hapa sehemu ambayo mafuta yanauzwa na kuhakikisha kila mtu anapata mafuta yake, lakini kwa hali inaonekana kuwa kuna watu watakosa mafuta siku ya leo, kila mtu akiwa na shauku ya kuweza kupata mafuta yake hapa siku ya leo. Kama ambavyo unaona ndugu mtazamaji, shamra shamra ya kutosha, kila mtu akiwa na movement ya kutaka kuhakikisha anapata mafuta. Niko na mamangu hapa amebahatika kupata mafuta. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Zaina Mohamed.
Umefanyaje fanyaje mpaka ukapata mafuta? Maana shughuli sio ndogo.
Nimeminyana mpaka nimeyapata.
Haujapoteza kitu?
Hamna, sijapoteza, vitu vyangu vyote vipo.
Ni siku ya ngapi unakuja kwenye muhadhara? Ni siku ya ngapi unakuja kwenye muhadhara?
Siku ya 4.
Siku ya 4. Basi sawa, mimi nakutakia kila la heri.
Basi inshallah na mimi nakutakia kila la heri.
Haya, asante. Watu wakiwa bado wanaendelea kupambana wapate mafuta, kila mtu anamsukuma mwenzake ili aweze kupita kupenya pale ambapo mafuta yanauzwa. Waliwekwa wasimamizi, lakini watu wamewazidi nguvu. Hii ni kuonyesha kiasi gani watu wana hamu ya kutumia mafuta hayo na kiasi gani watu wameshuhudia mambo makubwa kutoka kwenye mafuta hayo. Wale ambao jana waliweza kushuhudia maajabu ya mafuta haya ambapo yalikuwa yamechimbiwa chini na kufukiwa na basi kuibua vile ambavyo kwa macho ya kawaida huwezi kuviona, basi hiyo imehamasisha kila mtu kuweza kuchukua mafuta haya ili aweze kwenda kujitibu nyumbani kwake. Mafuta haya ni mkombozi kwa wakazi wa hapa Toangoma. Mstari ndo huu. Salamu alaykum dada.
Na wale ambao mkwisha mafuta, Tusoge mama zangu, sogeeni.
Poa. Sasa hapo utapitaje?
Kwa pamoja.
Yaani hapo niko kwenye foleni hapa.
Tunapokuwa tunahamasishana
Kweli kabisa, umesimama hivi utapata mafuta kweli?
Napenda mafuta.
Basi sawa, kila la heri, naomba nipite.
Allah tukiwa katika jamaa.
Haya, sawa.
Sema la ilaha illallah.
Mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Firdaus TV, hali iliyopo sasa hivi katika viwanja hivi vya Masuliza ndio hii hapa. Kila mtu ana hamu ya kwenda kuchukua mafuta hapo mbele, kama ambavyo unaona watu wanasukumana, wakuumia wanaumia. Utaratibu ulikuwa umewekwa wa kutosha, lakini kutokana
sehemu tatu utakapozipata.
Utaratibu ulikuwa umewekwa wa kueleweka, lakini kila mtu ana hamu, anaona atakosa, akikaa nyuma atakosa. Basi ndo kama hivyo, unaona yote hii ni shauku ya watu kutaka kupata mafuta haya ya mkombozi. Sasa nataka kujaribu kupiga story na baadhi ya watu ambao wako hapa. Mama, asalamu alaikum. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unataka mafuta au ushapata?
Nataka mafuta.
Jamani, hujapata?
Sijapata.
Sasa hapa tunapitaje shoga yangu, tushauriane.
Mwenzangu niangalizie tu jamani.
Nikuangalizie? Umemwona askari huyo?
Nimemuona.
Basi sawa, katika kuhakikisha kila mtu anapata haya mafuta siku ya leo, naona unaona hali ilivyo, kugumu kweli kweli. Hata wahusika wa mafuta haya wenyewe wanasema bwana, hali ni nzito, hali ni ngumu kupata haya mafuta hapa. Watu wana watoto, watu wana nini, lakini nikusihi kuendelea kufuatilia Firdaus TV katika kila nukta kuhakikisha unapata updates zote za kutosha. Nyuma ya kamera yuko Director Awadh. Ni mpe sasa Heri Mpinga Shari aweze kupokea kijiti hiki na aseme hali anaionaje siku hii hapa ya leo, tofauti uko vipi? Maana hapashikiki hapa kamatiki.
Nimefatwa na watu watatu wakiniambia, mmoja ananiambia ana kisukari, hawezi hizi mambo haziwezi, maana imekuwa population kubwa sana. Watu Kitu gani kinaniponza?
Unajua kinakuponza nini?
Ah, hii nembo ya Firdaus ndio inaniponza.
Kinakuponza hicho.
Nimefuatwa hapa maskini paka huruma, maana wameniambia kwamba hebu jaribuni kuweka mfumo mzuri, maana wengine tunaumwa na kuna wazee pia ambao wote wako hapa kwenye huu mfumo wanaopata maana yake wenye nguvu zao tu. Sasa hichi kijiti kinarudi tena kwako Ukti Farida, nini kifanyike unahisi? Kwa sababu kuna watu wana maradhi, wanaumwa na wamekuja wana pesa zao, nini kifanyike?
Kawaida ya ugonjwa ni kuwa kila mtu anatamani kupona, na hii inaonyesha kila mtu ana maradhi yake yanamsumbua. Kwa hiyo mtu haambiliki, hashikiki, kwa utakavyomwambia vyovyote hawezi kukuelewa. Twende tukaangalia nini kinaendelea kule ambapo Sheikh Sharif Firdaus anaendelea na ratiba, huku kila mtu akipambania kupata dawa yake katika viwanja hivi vya Masuliza huku Toangoma. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare Firdaus TV. Kwa niaba ya timu nzima, mimi naitwa Farida Saif, niko hapa na wewe sana mpaka kuhakikisha tunafika tamati na kila mtu lazima apate dawa, au unasemaje?
Lakini mi huruma imenishika jamani.
Nenda kapiganie.
Huruma imenishika kwa sababu kuna mama zangu, naona mama zangu watu wazima wamechoka na wanahitaji dawa, na sidhani kwa sababu shekhe leo amekuja na dawa chache, sidhani kama watapata kwa hili.
Basi sawa, twende tukaendelee na ratiba, alafu baadaye biidhni Rahman tutaona namna gani watu hawa watasaidika katika swala hili la kupata mafuta ya panguso. Twende tukaendelee kutizama na usiache kufuatilia Firdaus TV, lakini kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Kuna mama mmoja akatoa mafuta yake. Jamani, mliochukua mafuta ni ya moto, ni ya baridi. Ushawahi kushuhudia kitu kama hiki? Semeni kweli, ushawahi kushuhudia kitu kama hiki? Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Mzee, mimi nakuponya. Bibi yangu, una tatizo gani wewe? Miguu inakuuma. Mwaka wangapi? Huwezi kutembea vizuri. Subhanallah. Babu yupo? Mashallah. Baba zangu ambao pia mjaoa, bibi yupo hapa. Njoo na wewe mzee wangu, nikupe nafasi. Nyote hapa nataka niwatibie. Mzee wangu unaitwa mzee nani? Fanya haraka sana. Mzee nani? Tatizo lako ni nini?
Tatizo bwana, mimi nimeumwa
Ukasimamia msikiti. Kwenye kusimamia msikiti ndio maradhi yakaanza.
Maradhi yakaanza nyumbani. Nikawa napata pressure, alafu natetemeka. Hospitali kama ni pressure.
Sema la ilaha illallah. Naomba, alafu kuna watu bado wanadharau hawajiamini eh? Sema la ilaha illallah. Naomba baba mmoja mwenye nguvu aje awe shehe. Fanya, tuna dakika 5 tu za kuondoka. Baba mmoja hapo yoyote, hata kama hajawahi kuswali, njoo hapa uwe shehe. Hapa.
Wanatosha watu wanakuja, naona wanaongezeka.
Wasiongezeke watu. Shehe, mimi unanijua? Sijakupanga. Wewe utakuwa shehe. Naomba wakina mama wanne ambao vichwa vinawauma, wakina mama saba, njoo mpangeni mstari hapa. Ambao vichwa vinawauma, mwili pressure, saba tu pangeni mstari hapa. Sema la ilaha illallah. Naomba wakina baba aliochukua mafuta nipe futa moja namrudishia. Wakina baba aliochukua mafuta huko. Wakina baba aliochukua mafuta njoo. Chupa ya yule mama, she njoo wewe mwenye begi. Jamani watu wasiongezeke, sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wasiongezeke. Iko wapi? Baba yangu wewe mwenye begi. Hii chupa yako. Nenda hebu mpatie huyo mafuta. Umerudishiwa chupa yako. Shehe, fungua hii dawa. Sema la ilaha illallah. Naomba wanatosha, wanatosha. Nenda katika gari upote mafuta. Haya mafuta nimeyatoa kwenu. Shekhe, huyo mama msogeze karibia na pua tu. Bismillah alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samii alim. Rabbi, mazito maradhi yote ya mwache. Mwacheni, msogeleni. Anenda kwa mwingine. Bismillah mashaallah, bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Nenda. Msogezee mafuta hayo. Kama ana maradhi ya kijini, maradhi ya kishetani, hapo hapo alipo yatamwacha. Bismillah alladhi la yadhurru ma ismihi. Nenda. Unaguswa tu kidogo. Mama yangu, huyu mtoto wako anakuaje? Na huyo mama mwenyewe mnusishe mafuta kidogo tu. Sema la ilaha illa Allah. Na hayo mwekee na huyo na yeye. Bismillah radhiallahu. Nenda. Ukiguswa tu nenda na mafuta hayo. Jamani watu ni wengi, nipe mafuta hayo, nipe mafuta. Sema la ilaha illallah. Watu ni wengi sana. Mzee wangu uwezi hata kutembea. Uwezi kutembea. Bila mti huo. Miguu inauma. Naomba watu wakakae, naomba watu wakakae. Naomba watu wakakae, muda ushaenda. Mzee wangu na wewe nakusaidia. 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 Naomba watu wakakae, muda ushaenda jamani. Nataka nikapate iftari. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah. Haya mzee wangu, miguu huwezi kuirusha. Mama yangu huyu mwanao ashamtoa ndondosha huyu.
Nitamtibia kesho uje naye. Nenda. Mzee wangu njoo. Miguu yako huwezi kuirusha. Huwezi kurusha miguu. Huwezi kabisa. Jamani, naomba mkae muone miujiza ya mafuta haya. Nenda katika gari uchukue mafuta. Watu wakae, watu wakae. Sema la ilaha illallah. Watu wakae, Sheikh tutumie force watu wakae. Huyo mama yangu anakuaje? Subhanallah. Kesho rudi naye. Akuzaliwa hivi. Anafungwa kamba. Eh? Hebu wape meki hawa. Masheke wape meki. Huyu ni mtoto wako?
Mtoto wangu.
Wangapi? Maana yake kwa nini anafungwa kamba?
Ameanza tu ghafla.
Mnamfunga kamba?
Alikuwa amekimbia kabisa, amepotea.
Mkimfungua kamba anakimbia mbio.
Lakini kidogo kama hivi
Anapotea. Naomba nimwagie mafuta. Sheikh Juma. Naomba watu wakae. Naomba watu wakae. Bibi yangu njoo. Wewe bibi usikae, wewe bibi usikae, njoo hapa. Nataka watu niwatoe katika vyama vya kichawi. Kwa hiyo huyu hapa Sheikh, umemuona huyu? Wewe usipofungwa kamba, maana yake msipomfunga kamba anakimbia mumoni. Anapotea kama muda gani? Mkimkamata mnamtia kamba. Inna lillahi. Mashehe mmoja aje niweke mafuta hapa. Bilali njoo niweke mafuta hapa. Nguvu za watu 100. Sema la ilaha illallah. Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma anta ar-rahim ar-ruhama bi'izzatika wa jalalika ya Rabbi ya akramal akramin ya ajwajal ajajim. Ya Rabbi, namtoa katika msukule waliomweka huyu. Ya Rabbi, namtoa, wanataka kumtoa ya Rabbul alamin. Na kila akitoroka bimaana anakuwa amekwenda katika chama chao cha kichawi. Ya Rabbi, nakuomba matatizo haya haraka sana yamwache. Haraka sana mwachie. Mwachie kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mafuta haya yakakunguse, achia maisha yake. Live his life. Acha maisha yake. Acha maisha yake. Acha mafuta yake. Acha. Bismillah rabbi. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah. Mkamateni. Mkamateni ya Allah ya Rahman ya Allah ya Majid ya Allah. Ha, mwacheni. Mwacheni. Nyote mwacheni. Mwache hapa hapa. Mzee wangu, mimi nakupaka mafuta katika macho yako haya. Na kufungua katika macho yako haya. Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim. Naomba watu wakae, watu wakae. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Subhana jalla jalalu ya malikal mulku ya Allah ya Qudus ya Burhan ya Allah. Haya mzee wangu, anza kurusha mguu mmoja mmoja. Bakora iweke chini kabisa. Bakora iweke chini, sitaki mimi tembelee bakora. Haya, sogea nyuma, sogea nyuma. Anza kurusha mguu mmoja baada ya mmoja kwa nguvu. Rusha kabisa. Jamani, naomba watu wasogee pembeni, kaeni chini. Kaeni chini. Mzangu, ruka kabisa, ruka juu, ruka juu. Ruka. Takbir. Naomba watu wakae waone maajabu mzee ambaye alikuwa hawezi kuruka. Njoo huku mbele mzee. Mama yangu, kaeni chini, kaeni chini. Kaeni chini. Mzee wangu njoo niendelee kukufanyia dua. Bismillah la haula wala quwwata illa billah. Hasbunallah. Ambaye hajakaa jamani atakuwa ni mchawi. Kaa chini mamangu, kaa chini bibi, kaa chini, nimekuona, kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, nitamfanyia dua. Sema la ilaha illa Allah. Babu, nakufanyia dua tena. Bismillah ya Rauf ya Malika al-Mulk ya Allah. Umesema ulikuwa huwezi kutembea ndani ya muda gani?
Miaka mitatu.
Miaka mitatu. Miguu huwezi kuruka. Ulikuwa huwezi. Ndani ya miaka mingapi?
Miaka mitatu.
Ulikuwa huwezi kuruka. Check point. Ndani ya miaka mitatu ulikuwa huwezi kuruka. Ulikuwa huwezi kurusha miguu ndani ya miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Ukirusha inauma sana.
Inauma
Sasa hiyo ganzi naiondosha moja kwa moja. La haula wala quwwata illa billah. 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 Haya mzangu, nakuomba uruke. Ruka ruka, ruka ruka, miguu kuanzia sasa imefunguka. Kuanzia sasa miguu imefunguka. Sema amin. Sema amin. Sema amin. Usishike jukwaa, mimi nataka uruke bila fimbo. Njoo huku mbele. Mkamateni mkono kwa sababu ni kipofu na macho yataanza kufunguka. Njoo hapa mbele ulukeluke. Ndani ya miaka mitatu mzee alikuwa hawezi hata kunyanyua mguu. Mwache tu atatembea mwenyewe. Haya mzee, luka luka miguu ambayo ilikuwa haiwezi. Luka kabisa. Luka kabisa.
Haya ndiyo maajabu ya mafuta haya. La ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Aya mzee wangu inatosha. Mzee wangu hebu mpe meki. Sasa hivi miguu unaisikiaje? Mpe meki. Unaisikia vizuri vibaya?
Nasikia vizuri kidogo.
Eh?
Nasikia vizuri.
Mpe meki, mpe meki mashekhe. Miguu yako unaisikiaje?
Nasikia vizuri.
Imefunguka haijafunguka?
Imefunguka.
Takbir! Na nakupa mafuta, tumia ndani ya siku 7. Miguu ikiendelea hivyo hivyo, mafuta haya tupe chooni, utakapona niite tapeli. Haya, macho yako hapo nayasikiaje mzee wangu?
Macho yangu naona nitaona, nina imani
Yameanza kufunguka. Sema la ilaha illa Allah. Jamani, niko nje ya muda mzee wangu, na wewe naomba nikufungue. Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Naomba nawe nikuguse bibi yangu. Bismillah ya Rauf ya malakal mulku ya Allah. Nini? Nani kinatokea huyo? Miaka aone. Subhanallah. Allahumma mmemchukulia mafuta. Huyu hii sio hali yake subhanallah. Amekwamishwa na hasadi za kishirikina. Sheke uko wapi? Ya Allah ya Rahim. Ya Rabbi wewe ni Rahim. Ya Rabbi wewe ni Maliku. Hili jicho nililoligusa, Ya Rabbi wewe ndiye uliyemuumba huyu mja wako. Ondoa madhaifu haya ya macho, ondosha hasad ya Rabbul Alamin. Allahu nuru samawati wal ardi ya farij al ami sheikh ya farij al ami wa kashf al ami farijna ya Allah ya farij al ami wa kashf al ami farijna ya Allah ya farij al ami wa kashf al ami farijna ya Allah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu nuru samawati wal ardi ya Allah ya farij al ami wa kashf al ami. Hebu mwacheni, mwacheni nimtoe hii hasad, mwacheni, msimguse, msimguse, nataka nimuondoshe kifungo alichofungwa. Allahumma ya nur ya malaka al-mulk ya Allah. Ya Rabbi nakuomba ya hasadi iliyomshika huyu bwana, ya Rabbi pahala alipofukiwa kama ni njia panda ni baharini ya Rabbul Alamin, popote alipofungwa ya Rabbi, kwa baraka ya funga niliyoifunga siku ya leo ya Jumatatu ya nusu Shaaban ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi nakuomba hii hasadi yote ni iondoshe kwanza hivi sasa, akapate mafanikio katika mwili wake, kwanza hivi sasa akafunguke katika kinywa chake, kwanza hivi sasa akafunguke katika mwili wake ya Rabbul Alamin, ya Raufu, katika masikio yake uzito uliokuwemo, mivumo yote ya kichawi na iondosha ya Arhamar Rahimin ya Akramal Akramin. Bismillah ya malakal mulk ya Allah, akaongee ya malaka. Kesho huyo mtakuja kumrejesha. Tuseme la ilaha illa Allah. Naomba kila mmoja akamate mafuta, kamata mafuta. Kila mmoja afungue mafuta yake. Kuwa makini hapo, fungua mafuta. Fungua mafuta, chupa moja fungua. Chukua kidole cha shahada, chukua kidole cha shahada, kiweke ndani ya mafuta. Sema bismillah Rahmani Rahim ya Allah. Kaa chini, hebu kaa chini, kaa chini. Usidharau, kaa chini. Naomba anayempenda Allah akae chini. Naomba anayempenda Allah akae chini. Muda umeisha. Kidole cha shahada kiweke ndani ya mafuta. Sema bismillah Rahman Rahim ya Allah ya Maliku ya Quddus ya Burhan. Ewe Mwenyezi Mungu, mafuta haya ni asbab ya Allah, mafuta haya uzito uliokuwa katika mwili, kila nilicholishwa, kila nilichonyweshwa, ya Allah nakuomba kupitia mafuta haya kikaondoke ya Allah, kikaondoke ya Rabbi. Mafuta haya yasambalatishe mikosi, yasambalatishe maradhi, yasambalatishe hasad. Naomba chovya alafu lambe, lamba lamba, uone majini mashetani walijua watalamba kitu gani. Usinywe maji ati, lamba tu kidogo, lamba. Na mafuta yamekwisha katika gari, ndivyo Sheikh Hafiz, mafuta yamekwisha, sidhani kama kesho yatakuwepo. Baada ya kulamba, chukua kidogo upake uso wako, usishirikiane na mwenzako tafadhali sana. Chukua kidogo upake katika uo uso wako.
Muda akitoka hapa ashuka moja kwa moja safari, hamna mtu kuongea tena muda.
Sema la ilaha illa Allah. Paka, sema la ilaha illa Allah. Paka uso wako hapa hapa, sababu ndani ya majumba ukifika majini wanaharibu dawa. Sema inna, sema la ilaha illa Allah. Sasa wale majini ambao wanaharibu dawa Wameshindwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sema amin. Naomba mafuta hayo inshallah, naomba tutulie nifunge dua. Naomba tutulie. Iache hali unayoisikia. Nafunga dua. Yafunge mafuta. Yafunge mafuta. Uone majini mashetani ambao tayari wako hapa wamelamba moto. Moto wa jahannam, wamekula majini. Wamekula hirizi za kichawi.
Shuka maliza.
Sisitiza mafuta yameisha.
Wewe shuka, safari ishakwisha hiyo.
Inshallah lamba mafuta hayo. Baada kaa chini uone, fuka chini.
Maliza dua, ombea taifa letu. Lakini pia kila alichochoma mafuta kesho arudi nayo. Wakifika wapake mwili mzima, wapake katika wachome na maelezo mengine yamefika hapa. Naomba niseme kidogo.
Inshallah. Fanya haraka sana.
Na watu kesho waje na karatasi, kesho warudi na mafuta waliokosa, nitaomba Sharifu arudi nayo.
Kaa chini mafuta hayo, kaa chini. Kaa chini mafuta hayo uone vita. Al-Fatiha.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa anaondoka hapa katika viwanja hivi vya Masuliza huku Toangoma, akiwa tayari ameshawapa kila mtu zawadi ya mafuta ambao amebahatika kupata, na kila mtu ana shauku ya kushikwa angalau hata kichwa tu na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Anaondoka hivi katika viwanja hivi siku ya leo. Kesho nini kitatokea? Kesho atafanya nini? Basi tuendelee kufuatilia Firdaus TV kwa ukaribu zaidi. Mimi bado niko na wewe hapa sana kwa ajili ya kuhakikisha unapata updates zote kuhusiana na Firdaus TV, lakini pia mihadhara hii ambayo inaendelea huku Toangoma Masuliza. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa anaondoka hivyo, lakini bado amewaacha watu wana kiu kubwa ya kutaka kubaki naye, lakini sio kiu tu, ikiwemo na kutaka uponyaji kutoka kwake, kutoka pia kwenye ule uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumjalia. Nimekutana hapa na timu yangu, lakini timu iko busy hatari hatari, na muda huu hapa tutapata nafasi ya kuweza kupiga story na baadhi ya watu ambao wamehudhuria hapa kwenye muhadhara huu na kutuambia pengine wamepata mafuta na nini kimetokea baada ya yale maelekezo ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri yaliyowapa. Muda huu hapa tunaenda kuangalia ambacho kinaendelea uwanjani, alafu tutajua namna gani ambavyo kila mtu ameweza kupokea zawadi hii hapa ya leo kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasla Abdara.
Umepata mafuta?
Nimepata.
Umepaka?
Nimepaka.
Nini ulijisikia nini baada ya kupaka?
Hapana, ndo kwanza nimeanza kupaka leo.
Ndio umeanza kupaka leo? Shida nini inakusumbua?
Sina shida, ila napaka kwa kujilinda tu mwenyewe.
Aha, basi Allah akufanyie wepesi.
Amina inshallah.
Inshallah. Tunaendelea hapa katika viwanja hivi vya Masuliza huku Toangoma. Kwa yote ambaye anataka kuongea na mimi anaweza akasogea hapa tukaongea kwa lolote. Anti, karibu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Hawa Omari.
Ni siku ya ngapi unakuja?
Leo siku ya pili.
Siku ya pili. Umepata mafuta?
Nimepata.
Ulipaka wakati shehe anatoa maelekezo?
Nimepaka kama alivyosema shehe.
Ulijisikiaje wakati unapaka?
Nimejisikia maajabu, naona maajabu tu hapa, hata sielewi.
Maajabu kama vipi? Basi pole, Allah akufanyie wepesi, ingebidi upate sehemu utulie kwenye upepo.
Haya, inshallah.
Haya, inshallah. Anti yuko hapa, alikuwa anataka tuzungumze. Alikuwa anataka tuzungumze, yuko wapi? Nani anataka kuzungumza? Njoo. Anajificha, anakimbia wakati alikuja hapa. Njoo tuongee. Sawa, tuko hapa bado katika viwanja hivi vya Masuliza huku Toangoma. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama.
Mafuta umepata?
Nimepata.
Ulipaka?
Nimepaka.
Nataka kujua ulijisikiaje wakati unapaka mafuta?
Wakati napaka mafuta nimejisikia kichwa kama kizunguzungu fulani hivi. Baada ya hapo lakini nikatulia.
Wakati unakuja na wakati unaondoka unaona kuna tofauti gani?
Kuna tofauti mkubwa, naona kama mwili wangu umekuwa mwepesi zaidi kuliko nilivyoingia, mwili wangu ulikuwa mzito.
Pengine unamwambia nini ambaye hajapata haya mafuta?
Yani nampa pole sana kwa sababu mafuta haya ni muhimu kuliko yani.
Basi sawa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Asante.
Sawa, inshallah. Sawa, tuko hapa katika viwanja hivi vya Masuliza na hao ni baadhi ya watu ambao wamehudhuria katika muhadhara huu hapa wa leo, na kila mtu ambaye nimeongea naye anasema amepata mafuta. Bahati iliyoje kwa kila mtu, ameweza kupata kile ambacho Sheikh Sharif Firdaus aliweza kukadiria kila mtu aweze kukipata. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Zaina Mohamed.
Unaishi maeneo gani hapa?
Naishi maeneo ya Kwasako Toangoma.
Toangoma. Umepata mafuta?
Mafuta sijapata ila
Kwa nini?
Pochi yangu ilikuwa sioni, ila kesho natarajia kupata.
Basi kesho inabidi uje mapema kama Sheikh Sharif Firdaus itampendeza akija na mafuta uweze kujipatia.
Inshallah.
Lakini nataka kujua wakati unakuja kwenye dua na wakati unaondoka utofauti ukoje?
Utofauti upo. Utofauti uliokuwepo kabla sijakuja hapa kwenye dua, mwili wangu ulikuwa kwanza una uzito fulani, alafu baadhi ya riski zangu zilikuwa pia yani kazi zimefunga funga na mwili ulikuwa mzito. Lakini baada ya siku ya kwanza kuja kwenye dua, nikaambiwa kama kuna sadaka unatoa, mimi nikawa sina, ningeenda kujielezea kwa shehe. Nilipoenda kwa Sheikh Sharifu kujielezea, Sheikh Sharifu akanimwagia maji na kuniombea, akaniambia, nikamwambia riziki zangu za taabu, akaniambia hata Mungu atakufungua, nikamwambia amina. Baada ya hapo nikawa na kila Jumapili nafanyaga biashara. Baada ya jana kwenda kufanya biashara, nashukuru hela nimeiona biashara yangu, nashukuru. Yani baadhi ya mwili kidogo afadhali, ila baada nilivyotoka hapa ulianza kuwaka moto miguu, maana asili ya ganzi ya mwili mzima ikawa imezidi kuwaka moto, moyo pia na tatizo la moyo, moyo ukawa unaniuma unazidi, yani kanaona kama kufa hivi, unaenda mbio, nachoka, ningeenda kukaa barazani. Baada ya hapo nikasema namhitaji tena nimuone, nimhadisie muda matatizo yangu, maana kutokana pia ni uwezo wangu mdogo, nashindwa kusaidia hadi watoto wangu kwa jinsi ya kazi zangu. Nimehangaika kwa waganga mpaka nimechoka. Kenda huku naambiwa na majini, kenda huku naambiwa na vifungo, kenda huku naambiwa na mizimu, lakini cha maana sikipate. Natumia dawa, nikija huko siku mbili vile vile. Wazee kwamba mwanamume akakuahidi hela, hamna hela usipate. Barua imetoka mpaka dakika hii ndoa haipo, haijulikani ndoa. Mwanamume baba wangu ameondoka kwa ndojii. Anania, lakini mambo uzito. Kimpata huyu ni uzito, ni hivyo mwili wangu ni hivyo.
Basi Allah akufanyie wepesi.
Amina inshallah.
Sawa inshallah. Mimi naomba kwa leo tuishie hapa kupitia viwanja hivi vya huku Masuliza Toangoma. Nikusihi kuendelea kutufuatilia kupitia Firdaus TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uweze kupata update kama hizi za kutosha kupitia channel hii ya Firdaus. Lakini pia usisite kutembelea mitandao yetu mingine ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na TikTok kama Firdaus TV. Kwa niaba ya timu nzima ya Firdaus TV, nyuma ya kamera yuko Director Awad. Mimi naitwa Farida Saif. Tukutane tena kesho. Fi amanillah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.